بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، معشر المسلمين الحاضرين في هذه المحاضرة وفي هذا المسجد وفي هذا الوقت، بعد الحمد والثناء والصلاة على رسول الله، نواصل مسيرتنا في الشوط الثاني من هذه المحاضرة. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Tunaendelea na الشوط الثاني, ngwe ya pili, sehemu ya pili ya muhadhara wetu, baada ya ile sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni baina baada ya salati al-asri mpaka kubaila salati al-maghrib. Sasa hivi tunaendelea na sehemu ya pili, lakini insha Allah tutaendelea na nukta au msingi wa pili katika misingi ya ad-da'wa as-salafiyya. Tumesema msingi wa kwanza ni al-ihtimamu wal-inayatu bil-ilmi ash-shar'i wal-fiqh fi ad-din, ni kufanya ihtimam, kutilia umuhimu na kupatiliza kuitafuta ilmu ya kisheria, ilmu ya dini, elimu ya sheria ya Kiislamu, na kuwa na fiqh katika dini, kwa sababu huu ndio msingi wa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Da'wa yoyote ambayo haitajenga da'wa yake na ulingano wake katika msingi huu, na ikawa inapuuza msingi huu wa watu kutilia umuhimu kuitafuta ilmu, basi da'wa hiyo haiwezi kuleta thamarat au thamara athamara almarjuwa, matunda yenye kutarajiwa, bali haitaweza kufanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yusuf alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atangaze, awaambie watu, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul hadhihi sabili, sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad, hii ndiyo dini yangu, hii ndiyo njia yangu, waambie hivyo. Njia hii ad'u ila Allah, ninalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ikhlas, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala asimshirikishe. Wa umirtu an akuna awwala almuslimin, na nimeamrishwa mimi kuwa ni wa mwanzo katika wenye kusilimu. Kwa hiyo waambie hii ni njia yangu au dini yangu, ninawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ala basira, ala basira, yani kwa ilmu. Da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa ilmu. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mimi na wanaonifuata. Tunalingania sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu. Haifai mtu kulingania katika dini ya Allah na hali ya kuwa hana ilmu ya kile anachokilingania. Masala ya al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, kwamba umesikia jambo fulani ni jema, Ni katika wema ukamwambia ndugu yako, bwana swali, funga, yani mambo ambayo unayajua kwamba haya ni katika mema, au katika mambo mabaya, bwana hii haramu, haifai, zina ni haramu, kula nguruwe ni haramu, kunywa tembo ni haramu, kufanya kadha. Haya ni mambo mengi tuzungumza, mtu kuwa ni dai, ad-dai ila Allah, kwamba sasa yeye ni dai, atakuwa imam au atakuwa khatibu au atakuwa yani vitu kama hivyo. Da'wa inahitaji ilmu na basira, si masala ya watu amesoma soma huku, amekaa amesikiliza huku, hajulikani katika vikao vya elimu wala hajasoma katika marahili za kiilmu, hajahudhuria katika durusi za ilmu kwa muda na akaleleka katika ilmu, ababaisha babaisha tu, mara amesimama amekuwa shekhe. Wewe umesoma wapi? Hivyo hivyo, kwa sababu kasoma vitabu vya Kiingereza vya Kizungu vimeandikwa huko, basi Bulughul Marami ya Kizungu na Sahih al-Bukhari, basi akija hapo ataka kuwachanganya watu na kizungu chake. Dini haipelekwi namna hiyo. Na hicho kizungu chako ulichosoma unaweza kuwa daktari wewe? Kuna jambo gani lijazungumzwa huko kwenye Google huko? Unaweza kuwa daktari wewe? Unaweza kuwa muhandisi wewe kwa sababu umesikia sikia tu? Vipi sasa utakuwa shekhe na wewe hukusoma, umesikia sikia tu? Mbona mnadharau na Uislamu namna hiyo? Wallahi watu wamefika kiwango cha mwisho cha dharau. Waweza kuwa daktari? Kwani hakujaandikwa huko? Hujasoma huko? Hivi kuna jambo gani la kitabibu halijaandikwa, halimo katika hizi smartphone tu? Ukifungua hapa kama na okay. Utaona mambo yote yako, mpaka kwa video utaona, mpaka namna ya kufanya operation utaona hapa. Mbona hamfanyi? Mawaachia wenyewe, ukiumwa kidogo tayari umekimbia hospitali. Dini kwa sababu umesikia mauidha au maneno fulani huko kwa YouTube, sasa atakutuletea tabu msikitini. Wajifanya wajua sana, na wewe ni shekhe wataka kusema. Wallahi watu hawa walikuwa wanastahiki bakora za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo katika misingi ya da'wa yetu ni watu kufanya ihtimam na dini ya Allah na ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ihtimamu na ilmu shar'i min al-mahdi ila al-lahdi. Mtu ukitaka kuwa dai, soma, tafuta ilmu mpaka watu wa ilmu wakujue katika vikao vya ilmu. Umesoma kutoka kwa nani? Ndilo jambo la elimu lilivyotakiwa. Kwa hiyo watu wajishughulishe na ilmu. Sasa ilmu ina adabu nyingi sana na mambo mengi sana. Haya kwa leo sio wakati wake kuyaeleza, lakini katika misingi ya ilmu au misingi mikuu ya dini ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba akasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وما كان للمؤمنين هايوي وما كان المؤمنون haiwi haitakikani kwa waumini. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haitakikani, haiwezekani kwa waislamu kutoka wote, watu wote wa Mombasa wakatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. Aya hii imetafsiriwa kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba walikuwa wanakatazwa watu wasitoke watu wote wakienda kwenye jihad fi sabilillah, alafu pale kwa Mtume swalla salam asibaki yoyote, kwa sababu utakuja wahi, akiwa Mtume swalla salam awafundishe watu, wapatikane watu wa kusomeshwa. Au katika maana nyingine ni kwamba watu wasitoke kwenye miji yao wote, hao wametoka Yemen, hao wametoka Bahrain, wametoka wapi, wametoka wapi, wote wakaacha miji yao wakaja Madina, jambo lisilowezekana.
Kwa hiyo hili la kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mambo mengine muhimu ya dini, haitakiwi watoke wote wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, au vile vile watu kutoka kwenye miji yao huko kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakiwi watu wote watoke. Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin, basi sikingetoka miongoni mwao kikundi kidogo, katika kila kundi kikatoka kikundi kidogo, taifa, katika kila firqa, katika kila kabila, katika kila mji, katika kila mtaa kingetoka kikundi cha watu, liyatafaqahu fi ddin, ili wakajifunze dini. Liyatafaqahu fi ddin, ili wakajifunze dini, ay liyataallamu fi shar'i llah waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kisha wawaonye jamaa zao, wakawaidhi jamaa zao, wakawakanye jamaa zao, huenda wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakatahadhari, huenda wakatahadhari, wakamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiangalia da'wa, watu wanasoma kwanza, alafu ndio wanarudi kufanya da'wa. Da'wa yoyote ambayo haifuati utaratibu huu inawashajiisha watu kwenda kwenye amali kabla ya ilmu, da'wa hiyo ni fashila, ni dawa iliyofeli na watu wake hawawezi kufanikiwa, kwa sababu wamekhalifu muongozo wa Qur'an, wamekhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kuna baadhi ya da'awat wasimamishwa, watu wachukuliwa barabarani pale na shughuli zako, ah bwana, funga duka lako twende msikitini. Fika msikitini, fika simama useme. Nitasema nini mimi? Ah, sema hivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza ni kusema na kutoka kabla ya mtu kusema, kabla ya mtu kusoma. Na sisi tuambiwa na wanaovyuoni wanaeleza, Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameweka mlango hasa babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Babu huu ni mlango, mlango huu utazungumzia kwamba al-ilmu, elimu, kabla al-qawli wal-amal, ni kabla ya kusema na kutenda. Kabla hujasimama kusema mbele za watu, wataka kushika maiki useme, soma kwanza, kuwa na ilmu na kile unataka kukisema. Unajua katika huko kwenye Qur'an iko huko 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 iko maana yake iko wapi? Nasikia wasema maneno tofauti tofauti, sivyo? Kwa sababu hukutaka kusoma, lakini wataka kusema, wataka kutenda na hukusoma. Jambo hilo haliwi na sio msingi wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msingi madhubuti wa ad-da'wa as-salafiyya, da'wa ya wema waliotutangulia katika hii dini, masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in na a'immatul huda ka Abi Hanifa wa Maliki والشافعي وأحمد بن حنبل وسفيان الثوري وسفيان بن عيينة والأوزاعي وابن المبارك وغيرهم من الكواكب. دعوة yao waliosimama nao ni dawa ya ilmu, na sisi tunataka tupite mwenendo huu, na ndio maana nikatanguliza maneno ya al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala aliposema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, kama alivyomnukuu al-Imam al-Qadhi Iyad bin Musa al-Andalusi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ash-Shifa kwa sanadi yake kutoka kwa Malik. Hakuna ambalo litatengeneza jambo mwishoni mwa umma huu, hakuna jambo ambalo laweza kutengeneza mwishoni mwa umma huu isipokuwa lile lile ambalo limetengeneza mwanzo wa umma. Manhaji yao na mfumo wao ulikuwa ni al-ilmu. Hapa kwenye nukta hii kuna haja ya kupeana nasaha kidogo kuhusu sisi tunaosoma. Sisi tunaosoma ilmu, tukaingia katika vyuo, katika madaris, katika maahid, katika jamiat, tunatakiwa tuhisi masulia juu ya jambo hili, lakini pia tuchunge adab Za kusoma, la sivyo itakuwa madhara ya usomaji wetu ni mkubwa zaidi kuliko manufaa. Lakini kubwa zaidi itakapokuwa sisi tunasoma ilmu ya dini kwa ajili ya kutafuta dunia, watufuqiha lighairi din, katika ile athari ile Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, katika jambo baya kabisa itakapofikia wakati sasa kwasomwa elimu ya dini lakini si kwa ajili ya dini. Mtu enda mbio hangaika huku na huku, lakini lengo lake si dini. Ana jambo ambalo amelificha katika moyo wake, pengine kutafuta ukubwa, kwa sababu fulani amepata heshima, fulani amekuwa mkubwa, mbona fulani asikizwa, ngoja na mimi nisome, mbona fulani amekuwa na mali, amekuwa na hiki, kajenga nyumba, fulani anamiliki kile, na mimi ngoja nisome sasa nipate kama alivyopata fulani. Watufuqiha lighairi din. Fulani kaandikwa kazi mahali fulani, amepata mshahara mkubwa kwa sababu ana majisteri, na mimi wacha nipambane nipate majisteri au doktora ili nipate mshahara mkubwa zaidi. Watufuqiha lighairi din. Dini inaharibikia hapo baba. Hakuna mahali panapoharibika kwa watu wa dini isipokuwa katika masala ya nia. Madaris hazina faida, halakati za ilmu hazina baraka, khutab hazina msisimko wowote na haraka haziuishi nyoyo, haziwajengi watu, hakuna tarbia, kwa sababu nawaya ni sayyi'a. Mtu nia yake mbaya, anadhihirishia watu kheri, lakini nia yake ni chafu. Hakusoma katika msingi wa dini, anatafuta fakhari katika dunia. Watufuqiha lighairi din. Wallahi huu ni msiba mkubwa sana. Dini haina kampeni bwana. Maana kuna watu wafanya kampeni, ahangaika huku na huku apate kampeni. Yani somesha, toa manufaa kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewanyanyua watu, akaweka katika daraja mbalimbali, akaweka utulivu katika nafsi za watu kwa maneno yanayotolewa na watu, kwa sababu ya baraka ya maneno wanayozungumza, si kwa sababu ya shahada, si kwa sababu ya ufasaha, si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya kadha kwa kadha wa kadha. La, ukiwa dhana yako iko namna hiyo, basi khibta wa khasirta, umekula hasara kusema kweli. Sasa vijana wengi wanaosoma ilmu, wengi, situhumu nia zao, lakini wengi wameondokewa na baraka katika ilmu kwa sababu ya tafaquhu fi din li ghairi din. Soma utakaposoma mpaka uwe profesa, al-ustadh al-kamil, al-ustadh al-kamil, al-kursi, ustadh al-kursi. Soma utakaposoma, lakini maadamu nia yako ni mbovu, basi huwezi kufanikiwa. Lakini pia katika misingi huko kusoma lazima kuna taasili, hatua kwa hatua na tadarruji katika ilmu. Usiparamie ilmu kwa juu, ujulikane umesoma wapi, mara uko jamia, huku ulisoma soma vipi? Kuna watu namna hiyo hana historia ya kusoma tangu mwanzo, pa cross kashaingia iko jamia, mara katakharaj. Faidha huwa yati bil ajaib. Basi elimu haiko namna hiyo. Simkusudii mtu maalum, lakini najua huu mushkila huu uko sana hapa Mombasa, Kenya, Tanzania na sehemu nyingine. Watu waangalia vyeti na shahadati, hawajui kwamba hivi vyote ni asbabu tu, havijaharamishwa. Lakini ukipeleka msimamo wako wa dini katika njia hiyo, dawa itakushinda na wala hutafanikiwa. Na dawa salafia iko mbali na mambo hayo, mbali kabisa. Turudi katika maudhui yetu. Kwa hiyo watu watakiwa wafanye ihtimamu na ilmu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, alhirsu ala tatbiq alamali lilislami. Tabii yule nitaje tu haraka haraka kwa sababu najua mna maswali pia. Watu kufanya hirsi, kupapia na kwenda kufanya himma juu ya kuutabikisha Uislamu kimatendo. Sisi tumekithirisha sana kusema, lakini amali zetu ziko tofauti na tunavyosema.
Amal kwa kiasi kikubwa sana ni kinyume na vile tunavyosema. Akipanda mtu kwenye mimbari, faidha huwa Umar ibn al-Khattab, kama Umar ibn al-Khattab pengine anasema mfano tu, lakini nje ya mimbar ni min afsad khalqillah, hana akhlaq, hana wara, hana khashya, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Sisemi kwamba hakosei, yani kwa maana mtu atakiwa awe maasum, la, lakini tuzungumza tu kile kiwango cha kawaida na manzila na nafasi mtu alionayo. Na kila mmoja kwenye nafsi yake ni shahidi, anajitambua alivyo, alaka yake baina yake na Mola wake. Lakini kuna mambo yatudhihirikia sisi, mtu unaweza kumuona daia shekhe, lakini wallahi la yastahi min alkadhib, haoni haya kusema urongo, uongo wa wazi, wajua kwamba huyu adanganya wazi. Vipi itakuwa sawa vipi hapa baina ya hili na hili? Sasa tuutabiki Uislamu kiamali, sisi wa kwanza tunaolingania na hawa wanaolinganiwa, tuwajenge na tuwalee watu walio chini yetu, wanaosikiliza darasa zetu, wanafunzi wetu, hawa tuwajenge katika kuikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kimatendo. Watu wako walee hivyo kwamba jamani, sasa hili limethibiti kwamba katika sheria ya Kiislamu swala iko hivi, tuifuate swala ile ambayo inatakiwa. Saumu yatakiwa hivi, Muislamu atakiwa avae hivi, Muislamu mwanamume avae hivi, Muislamu mwanamke avae hivi. Wewe usiwe hivi, usiwe vile. Tuutabiki Uislamu kimatendo, na ndiyo athari inayopatikana leo. Uko wewe na mke wako na watoto wako, tayari nyumba ishabadilika, imekuwa ni nyumba ya Kiislamu. Jirani jirani, hivyo hivyo. Tunaona mandhari na madhari ya Kiislamu imedhihiri kwa watu kwa sababu ya tatbiqul Islam, at-tatbiqul amali. Kuna mifano mingi sana, mifano mingi sana katika nusus na katika sunna, yani katika kitabu na katika sunna, bali katika sira ya as-salaf, tatbiq ya kiamal, namna masahaba walivyokuwa na namna tabiina walivyokuwa. Ukisoma aya za muhajirina na ansar na namna walivyoishi na namna walivyotabiki Uislamu, mifano iko wazi, mkisoma Qur'ani mtaona. Hivyo hivyo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu walikuwa na hirsi katika hilo. Sisi tukiwa maswahaba wale, unajua sisi sio kama maswahaba bwana. Wale maswahaba bwana, unajua sisi sio kama maswahaba. Watakuleta uswahaba hapa, kwa maana kwamba wale walikuwa na Uislamu wao na sisi tuna Uislamu wetu mbali wa kusikia sikia na kusema sema tu, lakini hauna amali ndani yake. Sisi ndio mabakhili, sisi ndio wachoyo, sisi ndio warongo, sisi wevi, sisi kadha. Sasa mambo hayaendi namna hiyo. Haina maana kwamba katika mjtama wa masahaba hakupatikana baadhi ya watu wenye makosa makosa kidogo kidogo ya kibinadamu, hawatelezi, la kuteleza kupo, lakini tutazungumza ule ujumla wa maisha ya watu. Sasa tuleane katika hili, na jambo hili nataka taawun, wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa hiyo sisi tuangalie harusi zetu, mazishi yetu, furaha zetu, huzuni zetu, wakati wa utajiri, wakati wa ufakiri, yote tuyaangalie haya, tutabiki Uislamu kiamali. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, ad-da'watu ila Allah ala basira. Tarudi kwenye ile nukta ya kwanza, ni ihtimamu bil ilmi. Watu walinganie kwenye dini ya Allah, lakini wakiwa na ilmu na utambuzi. Ipatikane hikma ya kuweka kila kitu mahala pake, ujue kwamba huyu ni nani nazungumza naye, huyu ni mtu mzima, huyu mtoto mdogo, huyu ni mjinga hajui kabisa, ataka kuelimishwa huyu, huyu ajua lakini afanya kusudi, huyu kadha. Yani uwe na basira katika da'wa. Hairuhusiwi mtu kuwa na ulinganizi bila ya basira katika dini, kama nilivyotangulia kueleza. Lakini katika jambo muhimu ambalo ni jambo la nne, mlinganizi yoyote anayelingania kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ili awe amefanikiwa, Ni yule anayelingania katika kufuata mfumo wa as-salafu salih, da'watu rusul. Lazima apatilize nukta hii muhimu ya nne na hizo nyingine tulizozitaja, nayo ni alihtimamu biaqidati salafi ilman wa amalan wa ta'liman. Alihtimam, kulitilia umuhimu jambo la itikadi ya as-salaf. Hakikisha katika da'wa yako usichoke kuwafundisha watu nini waliitakidi as-salaf, na hicho kipandikize kwa watu wako wakijua. Kwanza wewe mwenyewe ilman, kujua wewe mwenyewe, wa amalan, na kufanyia kazi, wa taaliman, na kuwafundisha watu, kuanzia watoto wadogo, vijana, mabarobaro na watu wazima, wanaume, wanawake, wafundishwe aqidatu salaf. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewapa sharti Mayahudi na Manasara na wengineo kwamba wao hawawezi kufanikiwa mpaka wawe na imani kama masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Fa in amanu, ikiwa wao wataamini, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, wakiamini wao mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, basi watakuwa wameongoka. Kinyume chake imetajwa, ikiwa wao watakengeuka wakawa kinyume tofauti na vile mlivyoamini nyinyi, basi watakuwa wamo ndani ya shimo la uasi, wamemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wamemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili tuwe katika salama, basi itikadi zetu zioane na itikadi za masahaba, ziende sawa sawa. Haina maana kwamba wewe uwe na imani kubwa kama ya Abu Bakr as-Siddiq. Watu wanazidiana katika imani, au itikadi kama ya Umar au ya Uthman au ya Ali au ya fulani katika masahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. La, hujaambiwa hivyo, lakini amini vile wanavyoamini wao. Masahaba walikuwa wanaamini nini kuhusu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake? Masahaba walikuwa wanaamini nini kuhusu Allah? Aina Allah? Soma vitabu vya salaf uone wao wanaitakidi Allah yuko wapi. Ukiambiwa huko madrasa kwenu kwamba Allah yuko popote, basi ujue sio itikadi ya salaf. Aimma wa ahli sunnah wal jamaa wameorodhesha na kutaja itikadi ya salaf rahmat radiyallahu ta'ala alayhim ajma'in juu ya uluu Allah ta'ala ala khalqihi wa annahu ala al-arshi istawa. Vitabu viko wazi, wanawachuoni wakubwa waliotangulia wameeleza kwenye vitabu vyao. Aqwali zimenukuliwa na aima za kina Imam Malik, wakina al-Auza'i, wakina Ibn Mubarak, wakina Ath-Thawri na wengineo katika wanawachuoni, aqwali zao zimenukuliwa, bali aqwali za masahaba na tabi'in na waliokuja baada yao, kina al-Imam al-Muzani wakina al-Imam al-Tahawi. Imam al-Muzani ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, bali al-Umm Imam Shafi'i alikuwa akifanya imla, yeye ndiye alikuwa akiandika, akipokea dictation Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Qala muqayyiduhu, ile kitabu al-Umm cha al-Imam Shafi'i aliyekipokea na kukiandika neno kwa neno ni al-Imam al-Muzani, ameandika kitabu cha aqida. Hii ndio aqida salaf. Kwa hiyo watu wafanye ihtimam. Mtu aseme wajua mambo haya yatatugawa, kila watu wana itikadi zao, haya mambo si ya itikadi. Hiyo siyo dawa ya ahli sunnah wal jamaa. Siku moja nitakupigeni mfano mmoja mimi katika hili, maana kuna watu, baadhi ya maduatu hubeza haya wakaona kwamba hayana maana, na mfano huu ulikuwa nikiutoa sana siku za nyuma, miaka ya nyuma huko, lakini kwa kuwa zama zimerefuka watu husahau, na wengine ndio wakuwa sasa, wengine walikuwa wako mbali na mambo ya dini, pengine hawakupatiliza. Kukaririwa mambo kama haya si vibaya. Mnakumbuka mianzoni mwa miaka ya 90 kulitokea fitna kubwa sana kule Algeria.
Kuna kundi lilikuwa likiitwa FIS, wakiongozwa wale na kina Abbas Madani na wenzake, wakiwahamasisha watu juu ya kuwang'oa viongozi walio madarakani kwa sababu ni makufar. Sikubali, tuletea hapa demokrasi, kufuru. Wakazungumza misikitini, wakahamasisha watu. Huyu Abbas Madani na Ali Balhaj siku moja walipata nafasi ya kumtembelea Al-Sheikh Al-Muhaddith Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala, wakamuelezea wadhu wa kule kwao Algeria, kwamba kule kuna hivi na hivi na hivi, tumefika hivi, watu pamoja na sisi, kuna kundi kubwa hawaitaki serikali, tuko tayari kuiondosha serikali ile, tusimamishe daula ya Kiislamu. Wakasifu, wakasifu, wakajua kwamba labda watamghuri kwa maneno yao, watamghuri Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Akawasikiliza na jazba zao zile kwamba wale ni matawaghuti, wale wanatumikia Amerika, wale ni vibaraka wa Faransa, wale wako hivi na hivi, hawataki sheria, wale hivi, lakini sisi tuna watu, umma iko people's power, watu wana nguvu, wanaweza kuwaondoa wale, tunaweza kusimamisha sheria ya Kiislamu. Sheikh akauliza swali dogo tu, lakini ni kubwa. Hao watu wanaowashabikia nyinyi na kuwafuata, kama vile mambo ya PK hapa Kenya, nakusudia miaka ile kuna wengine hawajazaliwa, wengine walipokuwa wamezaliwa bado wadogo, walikuwa hawafahamu mambo yaliyokuwa yakipita miaka ya mwanzoni, miaka ya 90, 90, 91, miaka 30 sasa imeshapita, na wale walikuwa wazee walikuwa mabarobaro wakati huo. Tukubali. Sheikh auliza, hao watu mlionao kwenye safu yenu wanajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa? Baadhi yao wakajibu kisiasa. Mimi sitaki kisiasa. Hao watu mlionao wanafahamu ya kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa? Wajua shekhe, wengine hivi wanataka kujibu kisiasa. Akamwambia basi nendeni mkatengeneze safu, kawajengeni hawa watu kwenye tauhid. Ikiwa hata swala kuwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa hawalijui, nendeni ikawatengeneze kwamba Allah yuko juu ya arshi. Wao hawajui jambo hilo, au bado wana utata kwamba pengine yuko huko, yuko chumbani, kwenye mfuko yupo, mfuko wa shati, kwenye tumbo la kadha, bado wana imani kama hizo. Nendeni mkatengeneze safu. Wakaona mzee kashapita na wakati. Sisi tunazungumza mambo ya kisasa, Amerika tulifanyia hivi, Mwingereza tufanyia hivi, Mfaransa, Waislamu Palestina wafa, tuambia mambo ya Ar-Rahman al-Arsh istawa. Nayo wakaenda zao wakahamasisha watu, wakaingiza watu barabarani, maandamano, vita, wakapigana, piga ni kupige. Watu wengi walikufa, zaidi ya watu 40,000 walikufa katika Waislamu. Hiyo ni idadi tu yatajwa juu juu, lakini watu walikufa zaidi ya hao, na wengi wakakimbia nchi zao, nchi yao. Lakini wale wale waliokuwa wamesimama wataka dola ya Kiislamu, wale wale waliotaka dola ya Kiislamu, asilimia kubwa walipopata fursa, Mfaransa akafungua mipaka yake kwamba iko tayari kuwapokea wakimbizi, basi watu walitupa silaha, wakavuka na maboti, wakaingia zao Ufaransa. Wale wengine wakaingia Belgium, wale wengine wakaenda wapi. Sasa si walikuwa wanataka dola ya Kiislamu? Sasa huku Ufaransa kuna dola ya Kiislamu? Wa Algeria wengi wakakimbia zao huku Ufaransa, wapi wapi wapi. Si mlikuwa mnataka dola ya Kiislamu, khilafa? Kinachowakimbiza hapa ni nini? Si imma an-nasr wa imma shahada, kufa kupona, ima tupate shahada au tupate ushindi. Sasa mbona mwakimbia? Alafu wakimbia wenda kwa tawaghuti mkubwa zaidi kuliko yule uliyemwacha pale. Nini kilichowaharibu? Kwa sababu walikuwa hawana tauhid. Ndio ile sasa ilikuwa swali lina maana kubwa sana kuliko wao wanavyofikiria. Usipowajenga watu katika misingi thabiti ya tauhid, Leo akija mtu hapa akaja na pesa zake, watu wataingia kanisani. Mimi sinaenda tu, nachukua hela zangu alafu basi. Bwana wewe uko hapa Muislamu, mimi Muislamu bwana, tunaona mimi ni Muhammad bwana. Masha. Sasa bwana tuone maisha magumu sana. Kuna kazi kutokea Amerika, ticket hii hapa, visa, lete passport yako, unge visa uende. Fika kule bwana, ambao kuna kazi hapa, kazi yenyewe ni kusafisha kanisa. Kila siku wewe uje ufute fute madirisha na nini. Ona sasa kwani watu huku niliko huku watu Mombasa watajuaje? Sasa mapesa yangu nikipata najenga vizuri, nitajenga msikiti kwetu, nitakuwa kama wewe uende. Waambiwa bwana mshahara ni $10,000 kwa mwezi, nyumba utapewa, kila kitu utapewa, lakini kazi yako wewe ni kusafisha kanisa tu. Ona sasa kule Mombasa watu hawajui mimi nimetoka Likoni huko, na atajua kama mimi niko huko. Wacha nifa. Kama una tauhidi wallahi wenda. $10,000 ni shilingi ngapi za Kenya? Milioni na utaacha. Unajua nikipiga kazi hapa miaka miwili tu hapa, contracting kimalize basi narudi zangu nyumbani. Ukifa kwa sababu tauhidi huna, waweza kufanya lolote. Alafu mtu anakuja dharau, watu wamekaa tauhidi tauhidi kila siku, akida akida. Hawa watu hawa kama hawana tauhidi waweza kufanya lolote la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hawana tauhidi, akida yao mbovu. Hebu tuzungumze kiukweli hapa kisirisiri. Kweli wewe wenda serious, utakwenda uende. Tutawakosa vijana wengi hapa, mpaka wazee watakwenda. Lakini yule ambaye amewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akafahamu misingi madhubuti ya tauhid, atakhitari njaa ili kuihami dini yake, atahitari jambo lolote baya la kumdhuru ili aihami dini yake, hawezi kuichezea dini yake. Sasa maduati wanaolingania kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wanatakiwa wajenge watu katika msingi huu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, jambo la kwanza, na walingania watu kwa Allah kwa ikhlas, kwa kuwalea namna hiyo, kwa kuwapa tauhid na misingi ya dini ya sawa sawa. Kwa hiyo hapa pana maelezo marefu, lakini haya yatakuwa yametosheleza. Nukta nyingine au msingi wa tano, adai ila Allah ta'ala, ambaye analingania katika njia ya haki, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuwarudisha watu kwenye lile ambalo man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, kule ambako tumeshaashiria pale mwanzo kabla al-asr, katika kabla salati al-maghrib, katika shauti yetu ya kwanza ya muhadhara. Huyu dai ambaye anataka kuwarudisha watu huko ni yule ambaye anafanya ihtimamu bisunnati nabawiyya, anafanya ihtimamu kuwalea watu katika kutabiki sunna na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhirs ala al-amal biha wad-da'wa ila dhalik. Kwa sababu ile hadithi tulitaja, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajid. Ile lakini da'wa yako ukiona kwamba sunna inatufarikisha, haya mambo ya sunna sunna, sijui kufanya hivi kufanya hivi, sunna yatatufarikisha haya. Ukiona kwamba sunna ndiyo yenye kuwafarikisha watu, basi ujue wewe ni fashil wa da'watuka fashila, umefeli na da'wa yako itafeli na hakuna kitakacholeta manufaa kwako, bali utakuwa ni katika watu waliokula hasara.